Wanaohitimu leo ni 85 na walifundishwa masomo mbalimbali ikiwepo ukakamavu, kwata, ujanja wa porini, mbinu za kivita pamoja na masomo mengine ya usalama, zimamoto, na hadi leo hii wamepata ujuzi kwa ajili ya kulinda taifa lao. Na hata punde tuliona walivyopita mbele kwa ajili ya kutoa heshima kwenye gwaride, walifanya vizuri. Mheshimiwa mgeni rasmi, nikukaribishe na pia nikushukuru kwa kuwepo kwenye kuhitimisha mafunzo haya leo tarehe 17 Oktoba 2024. Lakini pia sambamba na hilo niwashukuru pia wageni waalikwa wote ambao wamekuja kujumuika pamoja nasi kwa ajili ya kuhitimisha mafunzo haya ya mgambo hapa Mika, uwanja wa Chuchuli. Karibu Mheshimiwa mgeni rasmi.
Kipekee sana ni wape pongezi wakufunzi wetu ambao mmekuwa nao kwa kipindi hicho chote cha karibu miezi 4 wakitoa uangalizi kwenu pamoja na mafunzo. Lakini kwa heshima kubwa sana tuwape nyinyi wanafunzi wetu ambao mnahitimu leo. Mmeonyesha uvumilivu. Najua tulianza wengi lakini tunamaliza wachache. Kwa hiyo mnahitaji pongezi kwa uvumilivu ambao mmeonyesha. Natambua wengine mnatoka mbali, mnatoka Komoge na maeneo ya mbali na hapa kwenye uwanja wetu wa mafunzo. Wengine mmepanga kwenye majumba huko, mmeacha familia nyumbani na mmefata mafunzo haya muhimu. Tunawashukuru sana na tunawapongeza. Wazazi, tuwapigie makofi vijana wetu hawa ambao wanahitimu leo. Mmetoka kuapa kiapo cha uaminifu kwa Amiri Jeshi Mkuu na Rais wetu, na mmeapa pia kwamba mtawalinda wananchi na serikali yao. Kazi ambayo kiapo ambacho mtakiishi kwa maisha yenu yote. Siku ya leo mtaandikwa kwenye daftari la askari wetu wa akiba wa nchi hii. Ni wachache wanaopata nafasi hiyo. Wale wanaoipata hii nafasi, mnajua mnalo jukumu kubwa ambalo mnatakiwa mlifanye kwa nchi yenu, kwa wananchi, kwenu nyinyi wenyewe na kwa viongozi. Nchi yetu inatawaliwa kwa mfumo wa kidemokrasia. Tuna viongozi kuanzia ngazi ya kitongoji, ngazi ya kijiji, ngazi ya kata, ngazi ya tarafa, ngazi ya wilaya, ngazi ya mkoa na taifani kule.
Kwa hiyo nyinyi ndio askari wa mwanzo kabisa, wa awali kabisa, askari ambaye utakuwa unaishi na raia na wananchi. Kwa hiyo kiapo chako na mafunzo uliyopata hapa utaenda kuyafanyia kazi pale unapoishi, pale utakapokuwa unafanya kazi, pale utakapokuwa unasafiri. Wakati mnapata mafunzo, wajumbe wa kamati ya usalama au kamati mbalimbali zilipata nafasi ya kuwapa mafunzo. Watu wa uhamiaji wamewapa mafunzo namna ya kumbaini mtu ambaye sio raia wa Tanzania. Kwa nini tunasema huyo mtu ambaye sio raia wa Tanzania akitaka kuishi Tanzania afate ule utaratibu uliowekwa? Kama kufuata ule utaratibu uliowekwa, huyo mtu anatumia rasilimali zetu ambazo Mungu ametupatia kinyume na nini? Na sheria. Kwa hiyo unatakiwa uende utoe taarifa. Kama unaweza, una nguvu, unaweza ukamkamata. Ukishamkamata unampeleka kwenye vyombo vinavyo. Mmefundishwa namna ya kukamata wahalifu, sawa sawa, eh? Zoezi lile la ukakamavu, na mmepita hapa na gwaride la ukakamavu na mbinu mbalimbali ambazo miongoni wenu mmeonyesha hapa. Mhalifu umefundishwa namna mbinu nyingi za kumdhibiti. Kwa hiyo tunategemea sasa tukifanya mikutano kwenye vijiji ambako mpo, tusisikie kwamba pana mwizi wa mifugo, kuna mifugo imeibiwa kwenye kijiji na wewe askari upo, sawa sawa, eh? Mmepewa mbinu mbalimbali. Kwa hiyo tunategemea mkazitumie sasa kuwasaidia kuwalinda wananchi, ni kuwasaidia kwenye yale madhila ambayo wanakumbana nayo. Kama kuna tukio la mafuriko, watu wa zimamoto na uokoaji waweza hapa. Wale wanaotoka Komuge, kuna watu wanazama huko kwenye maji. Tukisikia mtu amezama kwenye maji, mtu wa kwanza wa kwenda kumtafuta ni askari wa jeshi la akiba wa wilaya. Unatakiwa uzame kule chini kwenye maji, chini kabisa. Mkirudi sasa, msianze sasa yule mtu wa sarakasi kwa mfano, akirudi kule kijijini sasa asianze kupora mali za nani? Za raia. Tunategemea uwe mfano wa uzalendo, sio tena ukawe mfano mbaya kwa raia. Ukiwa mfano mbaya kwa raia, utakuwa umekiuka kiapo chako na adhabu yako inafahamika, si ndio? Sasa hivi tunaandikisha daftari, tunaandikisha wapiga kura watakaopiga kura siku ya tarehe 27. Kwa hiyo wewe kama askari lazima ujue kinachoendelea. Na zoezi hili tunalimaliza Jumapili siku ya tarehe 20. Baada ya tarehe 20 daftari ile itabandikwa, na likibandikwa hakuna mtu anayeruhusiwa kwenda kulibandua pale. Linabandikwa ili wananchi wakague wale waliojiandikisha pale kweli ni wakazi wa hicho kitongoji. Kwa hiyo kazi yako kama askari ni kuhakikisha yale matangazo yako salama pale. Awi? Hakikisha yale matangazo yote yako salama, na siku ya kupiga kura unasimamia uchaguzi huo kuhakikisha unafanyika salama.